Na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele. Amen. Tuongeze tena tenzi namba 144. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana, nipandishe, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana, nipandishe, sinatamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea nao baya. E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana, nipandishe, nisikae duniani nasumbuka shetani na dhambi anivute, nitafika kwa imani Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana, nipandishe, nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu, nitaona nifikishwe, e Bwana, nipandishe, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana, nipandishe. Haleluya. Baba Mungu muumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa utukufu wa jina lako, kwa maana umekuwa mwema sana tangia wakati ule ambapo Bwana tulitoka tumboni mwa mama zetu. Umekuwa mwema hadi sasa. Tunakurudishia sifa na utukufu, na hata wakati huu ambapo Mungu tumejikusanya mbele zako Bwana, ili kutaka kwako mashauri.
Ili Bwana kuweza kutimiza makusudi ya sisi kuwepo katika uso wa nchi katika majira na wakati kama huu. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Roho Mtakatifu, kwa maana utakuwa pamoja nasi ukitufundisha na kutukumbusha yatupasayo kufanya. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Amina sana. Mungu awabariki watu wote ambao mmefika mahali hapa katika ibada yetu ya leo ya Jumatano, na wale ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii pia tunawakaribisha sana, ili kusudi tupate kuanza pamoja na tumalize kwa pamoja pia. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa, kwa hali ya hewa ambayo Mungu ametupa, hali ya baridi angalau kidogo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa neema hii kubwa na kwa kutupa baraka ya mvua. Wale ambao wanaendelea kutusikiliza, ni kwamba leo ni ibada yetu ya Jumatano, na wewe tunakuomba sana, yamkini ulikuwa unapita pita tu hapo Facebook, lakini umeona kuna ibada inaendelea mahali, kwa hiyo unaweza ukaamua kuanza pamoja nasi na hadi pale tutakapomaliza kwa pamoja. Basi somo letu la leo tutazungumza sana kuhusiana na maombi. Tutazungumza kuhusiana na mada inayoitwa maombi. Tunakumbuka sana sana neno hili si mara ya kwanza sisi kulisikia. Tumelisikia mara nyingi sana, na wakati mwingine tumelitendea kazi kwa kuomba, kwa kuifanyia kazi neno hili maombi. Maombi ni nini hasa? Kwa nini maombi? Neno hili linatoka katika kazi yenyewe inayoitwa kuomba. Kuomba, wengine wakasema maombi. Kwa hiyo maombi, kuna kitendo cha kuomba, ndipo hapo tunapata maombi. Kwa hiyo mbalimbali ambayo watu wanaweza wakaamua kuomba mbele za Mungu. Kwa nini kuomba? Tunasema kuomba kwa sababu maombi ni mawasiliano, mawasiliano kati ya sisi pamoja na Mungu wetu. Kwa hiyo maombi yanatusaidia sisi kuwasiliana na Mungu wetu. Mungu yupo kila mahali, anasikia hata kabla hatujaomba, lakini anasema tuombe. Kwa hiyo maombi yanakuwa kama hivyo. Watu wengi tumeomba na watu wengi bado tunaendelea kuomba katika dunia hii. Lakini pia utasikia watu wakisema kwamba mimi nimeomba sana lakini sijapokea majibu. Nimeomba maombi ya kila namna, nimeomba kwa kufuata na kukiri maandiko ya Biblia, lakini bado sijapokea majibu. Manake watu si kwamba hawaombi, watu wanaomba usiku na mchana, watu wanaomba kila wakati, lakini anaweza akakiri na kusema kwamba mimi naomba sana, naomba sana, lakini sipati majibu. Maombi si shughuli ya kidini. Maombi si shughuli ya kidini ama wajibu wa kidini, bali maombi ni mawasiliano kati ya mtu pamoja na Mungu. Na kuna aina tofauti tofauti za maombi. Kuna maombi ya kushukuru, pale ambapo mtu anaingia mbele za Mungu kumshukuru Mungu tu, kumtukuza Mungu katika sifa na kazi ambazo Mungu amezifanya katika maisha yake. Lakini pia kuna maombi ya kuhitaji. Mtu huyu anahitaji kitu, anaingia mbele za Mungu, anaanza kuomba, anataka apewe kitu.
Wengine wanataka afya, wengine wanataka mipenyo ya kikazi. Kwa hiyo wanaamua kuingia mbele za Mungu ili waombe. Kwa hiyo tunaposema kitu hiki maombi, kwanza kuna mtu ambaye kuna kitu kikubwa ambacho hicho kitu kikubwa sisi tunakiita Mungu, yeye ambaye ni mkubwa sana, ambapo ana kila kitu. Tunaweza tukaenda mbele zake tukamuomba na yeye akatupa. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba, hatuombi hewani, tunaomba kwa Mungu ambaye ni mpaji, tunaomba kwa Mungu ambaye ndiye mtengenezaji wetu, tunaomba kwa Mungu ambaye ndiye baba yetu. Na Mungu anataka watu awajibu kwa maombi yao. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na mstari wa 14. Nyakati wa Pili sura ile ya 7 na mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 na mstari wa 14. Haleluya. Inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, huyu ni Mungu anasema mwenyewe, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, watajinyenyekesha na kuomba na kunifuata na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mungu anasema ikiwa watu hawa, mtu huyu ameamua kujinyenyekesha kwa Mungu na kumwomba Mungu, Mungu mwenyewe anasema kwamba yeye atamponya mtu huyu. Maana yake swala la kujibiwa katika maombi ni swala ambalo Mungu mwenyewe amekusudia kutujibu. Amekusudia kutujibu maombi yetu. Lakini hapa kuna vipengele baadhi ambavyo vinasema, anasema kwamba huyu mtu kwanza kuna sifa hizi anatakiwa kuwa nazo. Anasema cha kwanza, huyu mtu ajinyenyekeshe. Kujinyenyekesha maana yake ni kwamba anajua kabisa kwamba mimi siwezi, lakini yupo Mungu ambaye ni mkuu katika hili ambalo ninaliendea, Mungu ataniwezesha na atanipa. Ajinyenyekeshe na kuomba na kunitafuta na kuziacha njia zao mbaya. Unapoamua kwenda kwa Mungu kutafuta majibu ya kitu chochote unachotafuta, lazima kwanza kuziacha njia mbaya. Anasema kuziacha njia mbaya. Maana yake miongoni mwa watu wanaosema mbona nimeomba sana kila aina za maombi lakini sipokei majibu, yamkini mtu huyu anaomba kweli kwa bidii, lakini ana njia zake mbaya ambazo amezishikilia, hataki kuziachia. Njia zake mbaya anaendelea nazo, na wakati huo huo anataka kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Huyu mtu bila shaka anaweza akaingia kwenye historia inayosema kwamba nimeomba sana, nimemwomba Mungu kila aina za maombi, lakini hakuna hajibu. Si kwamba Mungu hasikii, Mungu anasikia, lakini kwa sababu mtu huyu ameshikilia njia zake mbaya, hataki kupondeka moyo wake na kuamua kumfuata Mungu, na wakati huo anaomba na kuomba na Mungu hampi majibu kwa sababu ameshikilia njia zake mbaya. Kwa hiyo njia mbaya ni moja ya kitu ambacho kinazuia mtu huyu asipate majibu yake. Na njia mbaya ni nini? Unasema tu, unasikia tu njia mbaya.
Njia mbaya ni zile zote ambazo Mungu unapokuwa unasoma neno lake amekataza kwa watu wa namna kama ya kwako, amekataza kwa watu waliookoka kama wewe, amekataza lakini unazifanya, amekataza lakini unaziendea. Zile ni njia mbaya. Utakaposimama mbele za Mungu kuomba hautapata majibu kama neno la Mungu linavyosema hapa, na yeye anataka upate majibu. Angalia maombi ya Bwana Yesu. Maombi ya Bwana Yesu ni mfano mzuri wa maombi na namna ya kwamba Mungu huwa anajibu maombi. Bwana Yesu kila wakati aliposimama kuomba, kitu kilitokea. Kila wakati aliposimama kuomba, kitu kilitokea. Na mara nyingi kwa sababu ya watu kutokupata majibu, kwa hiyo basi wanaweza wakawa tu wanasema Bwana Mungu akitaka atanifanyia. Siku moja akitaka Mungu atanifanyia. Kabla hujawaza hiyo sentesi, unatakiwa ujichunguze mara mbili, mara tatu, mara nyingi zaidi kwamba kabla Mungu hajataka mimi mwenyewe nipo tayari kupokea majibu. Lakini Mungu yuko tayari kukupa majibu yako. Tusome katika kitabu cha Luka sura ile ya 5. Luka sura ya 5 na mstari wa 12. Luka sura ya 5 mstari wa 12, nitakusomea hapo. Neno la Mungu linasema, ikawa alipokuwa katika mmojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma, naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Tunaona hapa mtu huyu mmoja, huyu mtu ana changamoto, mwili wake wote umejaa ukoma. Lakini huyu mtu amesikia habari njema za Yesu Kristo. Amesikia Yesu huwa anaponya. Anasikia Yesu huwa anawaondolea mizigo walionayo watu. Amesikia habari za Yesu. Maana yake huyu mtu hana mashaka na nguvu ya Mungu. Anajua kabisa Mungu anatenda kazi na watu wengi wamefanyiwa miujiza. Na yeye amesikia habari za Yesu, na aliposikia na yeye akaingia katika kutaka kusaidiwa na Yesu. Neno la Mungu linasema naye akaunyoosha. Kabla hajaunyoosha mkono, tuangalie hapa, huyu mtu alisema hivi. Alisema, naye alipomwona Yesu alianguka kifurifuri, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Kwa hiyo huyu mtu hana mashaka kwanza na kwamba Mungu anaweza akamponya. Amesikia kabisa watu wameponywa wengi, na yeye ana changamoto, ana tatizo, anamwomba Mungu, anasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Maana yake anajua Mungu anaweza, lakini Mungu anajua labda hataki nipone, lakini kama akitaka nipone ataniponya. Ukitaka Bwana waweza kunitakasa. Lakini hapa kama ilivyoandikwa hivi kwamba ukitaka waweza kunitakasa, si kwamba Mungu hataki kuwaponya watu magonjwa, si kwamba Mungu hataki kuwaondolea watu shida. Hakuna baba ambaye anaweza akafurahia watoto wake kuwa wanapita kwenye hali mbaya, wanapita kwenye changamoto za kiuchumi, wanapita kwenye changamoto za kiafya, alafu baba huyo akawa anachekelea tu, anafurahi watoto wake wapite kwenye changamoto. Hayupo. Bali kila baba anatamani kuwaona watoto wake wanaishi maisha mazuri. Kwa hiyo kama baba tu hapa duniani wanaweza wakafurahia kuwaona watoto wao wakisoma shule nzuri, wakiwa na afya nzuri, wakiwa na uchumi mzuri, vivyo hivyo pia Mungu wetu anatamani kutuona sisi wakati huo tunaendelea vizuri katika imani, tuna afya nzuri kiroho na kimwili. Anatamani kutuona sisi tunaendelea vizuri kiuchumi pia. Anatamani kutuona sisi Tukishinda na zaidi ya kushinda. Lakini tumeketi mahali wakati mwingine tunasema huu udhaifu, Baba ukitaka unaweza ukaniponya. Hii changamoto ukitaka unaweza ukanitoa. Huu maskini ukitaka unaweza ukanitoa. Hapa nitakuwa ni bado hatujaelewa yaliyo mapenzi ya Mungu. Na ndiyo maana tunatakiwa kuyaelewa mapenzi ya Mungu, sio kumsubiria Mungu. Mungu ukitaka unaweza kunifanyia. Unatakiwa kuyaelewa mapenzi ya Mungu. Kuna mambo Mungu ameshataka zamani, imebaki wewe kupokea kile unachotakiwa kuwa nacho. Mungu ameshamaliza kutoa zamani vitu hivyo. Kama hapa Yesu Kristo akamwambia yule mtu, nataka takasika. Haleluya. Yesu mwenyewe akamwambia huyu mtu kwamba ninataka. Mstari wa 13, naye akaunyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka takasika, na mara ukoma wake ukamwondoka. Yesu yeye anataka kutujibu maombi yetu, anataka kuondoa changamoto zetu, yuko tayari, anataka. Unachotakiwa wewe ni kuitambulisha ile changamoto, ni kuisema ile changamoto, alafu baadaye Yesu anataka na atakuondolea changamoto hiyo. Kwa hiyo tunataka kujua hapa kwamba watu wengi wanaamini Mungu kabisa kwamba Mungu anaweza, lakini hawana uhakika. Hawana uhakika kama anataka kufanya ile changamoto iondoke. Hawana uhakika, ila wanaamini Mungu anaweza kufanya kabisa. Mtu anaweza akawa anaumwa na anaamini kabisa Mungu anaweza akamponya, anaamini kabisa, lakini hana uhakika kwamba Mungu anaweza akamponya. Kwa hiyo mtu unakuta anazubaazubaa pale kwenye kipindi kile muda mrefu, alafu baadaye ndo anakuja sasa kwa Mungu, ameshapigika kabisa na ameshajifunza mambo mengi kwa habari ya kutokutii kwake. Wafilipi sura ya 2 na mstari ule wa 13. Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 13, nitasoma mahali hapo. Neno la Mungu linasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kusudi kulitimiza kusudi lake jema. Hapa tunafundishwa kwamba zile haja zako za maombi, ile shauku yako ya kupata kitu fulani, ile shauku yako ya kuwa na afya njema, ile shauku unahitaji, una nia, ile shauku yako ya kuona matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Biblia inasema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Mungu anatenda kazi ndani yetu kupitia shauku yetu pia, namna tunavyotamani kwamba ninatamani nimtumikie Mungu kwa njia ya utoaji. Ni Mungu anataka kabisa umtumikie kwa njia ya utoaji. Hapo anataka yeye, kwa namna unavyosema ninataka kabisa nimtumikie Mungu kwa njia ya uinjilisti. Ni Mungu anataka ndani yako umtumikie kwa njia ya uinjilisti. Kwa hiyo kitu kinachosalia hapa pekee ni kwamba unatakiwa kuingia kwenye maamuzi na kumwambia Mungu, sasa najua unataka kabisa mimi nikutumikie katika eneo la utoaji. Sasa tunapataje hela? Leta mawazo hapa, leta mbinu hapa. Anaweza kukufunulia, anaanza kukufundisha, anaanza kukupa ujasiri kwa sababu yeye naye anataka. Kwa hiyo umeshawahi kujua kwamba namna unavyotaka ndani yako Mungu anayatumia mawazo yako na utashi wako kuonyesha mapenzi yake kwako. Unalijua hilo? Unatakiwa ulijue hilo. Mungu anatenda kazi kupitia yale mawazo ambayo tunataka. Sasa tunataka tuombe. Maombi yetu ni kwamba kwanza tunataka kumwomba Mungu kwamba uingie hatua nyingine ambayo Mungu ameikusudia kwenye maisha yako.
Mungu ameweka hatua. Yamkini umetulia sana, umelizika sana, lakini omba Mungu sasa kulingana na ngazi zake alizoweka kwenye mfumo wa maisha yako hapa duniani, uingie ngazi nyingine. Lakini pia tutaomba kwa ajili ya kanisa. Shauku yetu kubwa kama kanisa, shauku yetu kubwa kama kanisa ni kuwavuna watu, ni kuwatoa watu nje, kuwaingiza ndani ya kanisa, ni kuwatoa watu nje, kuwaingiza ndani ya kanisa. Hii ndiyo moja ya ajenda ambazo bado zinatukalisha hapa duniani. Kwa hiyo tuombe. Tunapokuwa tunaomba, tumekusanyika hapa kama kanisa kwa namna ya kwamba tumekuwa jeshi kubwa. Tunaweza tukaomba watu waliofungwa na mkuu wa ulimwengu, waliofungwa mawazo yao mitaani kwetu, majirani zetu, kwamba wapate mpenyo na nguvu ya kuvutwa waje waingie kanisani, na sisi tupate ujasiri wa kuwaendea watu walioko nje ambao hawajamjua Yesu Kristo bado, wapate kumjua Yesu. Kwa hiyo kiufupi hapa tutaomba kuhusiana na watu kuvunwa na watu kumpa Yesu roho zao, awe Bwana wa roho zao. Hili tutaliomba wakati huu, na tujue Mungu analeta majibu, na majibu hayo ni kwamba mojawapo uwe tayari kwenda kuwafuata. Manake kama ukijua nimeomba kwa ajili ya watu kuvunwa na una uhakika Mungu kashajibu, maana yake atakayekuwa anamchelewesha hapo mwenzie ni wewe kutokwenda kuwafuata wale watu. Kwa hiyo tutakapoomba kuhusiana na eneo hilo, hatua inayofuata, ukikutana na kitu chochote kinachoitwa mtu, ili mradi ana macho mawili, masikio mawili, mwambie habari njema za Yesu Kristo. Iwe kwenye daladala, iwe njiani, mwambie habari njema za Yesu Kristo. Jambo jingine la tatu tutakaosimama nalo katika maombi ni watu wapokee uponyaji wao. Watu wapokee uponyaji wao. Kuna watu wamezongwa zongwa na magonjwa, afya zao hazipo vizuri kabisa, yamezuiwa mambo mengi kufanyika kwao kwa sababu hawana afya nzuri zaidi. Lakini sisi tumeambiwa pozeni magonjwa. Nataka sasa katika wakati wetu tulionao huu tutumie vizuri mamlaka tuliyopewa na Bwana Yesu kuwasaidia wenzetu. Kwa hiyo kumbuka, tunaomba kwa ajili ya kuingia hatua nyingine, wewe na kanisa lako, wewe unayechunga kanisa mahali, kanisa lako liingie hatua nyingine, isikae hali hiyo hiyo tu. Lakini pia tunaomba kwa ajili ya kuvuna roho za watu. Hapa ni shambani, kuvuna roho za watu. Lakini pia tutaomba kwa ajili ya watu wapokee uponyaji wao. Hebu simama sasa tupate kuomba kwa pamoja. Simama sasa upate kuomba kwa pamoja, ukijua kabisa wewe usipoomba, sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza akasimama ili kusudi uinjilisti na kuvunwa roho za watu ziweze kufanyika kwa wepesi zaidi. Tusimame na tuombe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu mkuu unayestahili utukufu na heshima. Tunakushukuru sana kwa maana umetupa leo ya kwamba sisi tunaweza kuomba na wewe Mungu upo tayari kupokea majibu yetu. Wala Mungu hupendezwi na hali yoyote inayoendelea isiyofaa kwa watu wako. Mungu mwenye utukufu na heshima, maana imeandikwa ya kwamba nanyi msimamapo mbele za Bwana hakikisheni mnawasamehe watu makosa yao. Nasi Bwana kama kanisa tunawasamehe watu makosa yao waliotuuzi kwa kusema vibaya kanisa, wametuuzi kwa kutukana, wametuuzi sana kwa maneno yao machafu. Lakini Bwana, hiyo si kazi yetu. Kazi yetu sisi ni kusamehe, nasi tunawasamehe kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana, asante kwa kututakasa kwa damu yako ya thamani, maana umetutakasa na kutuosha na sisi tu safi kwa damu yako, na hata umetupa nguvu na ujasiri wa kukikaribia kiti chako cha enzi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasi Bwana tunasimama kama jeshi moja ili Bwana kuingia mahali ambapo panatakiwa kuingia kwa sasa katika majira na karne hii uliyotupa. Tunasimama kama kanisa mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tukijitakasa kwa damu yako ya thamani kama silaha zilizo tayari kwa ajili ya vita, kama silaha zilizo tayari kwa ajili ya mavuno. Maana tazama mahali hapa umewapa watu miili watende kazi ndani yake, wengine umewapa roho ya maarifa, hekima na ufahamu, umewapa unabii, ualimu na ufundishaji wa neno, wengine umewapa biashara na kuhudumia, wengine kujali wengine na kutia mioyo. Lakini kila mmoja hapa Bwana ananyenyekea kwako, maana ndiko zitokako chemichemi zao za uzima, zitokako chemichemi zao za ushindi, zitokapo nguvu zetu za kuomba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu kae ndani yetu, utuwezeshaye kuomba, nasi tunataka kuomba sasa kwa utukufu wa jina la Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana imeandikwa ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunasimama kwa kuomba, nasi tunaomba kwa ajili ya kuingia levo nyingine ambayo Mungu umeikusudia kwenye maisha ya kila mmoja hapa. Watazame wanao, binti zako na vijana wako waliosimama mbele za hekalu lako Mungu, wamejikusanya mbele za uwepo wako Roho Mtakatifu, nao wana ajenda zao ulizowaitia. Yamkini hekima yao haikuweza kuwajulisha, ufahamu wao haukuweza kuwajulisha, elimu zao hazikuweza kuwajulisha na kuwapa indiketa kwamba wanatakiwa kwenda levo nyingine ya kibiashara, levo nyingine ya huduma, levo nyingine ya kupanua jengo lao, levo nyingine ya kufanya uinjilisti kwa viwango vingine vya juu zaidi. Lakini leo Roho Mtakatifu, sema nao tena katika uwezo wa nguvu yako, tunatamka kwenda levo nyingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ripa paseteria pategli meria toto peria tateliga meria tosorika pashetenelo peria toklume satekliga no satapa. Levo nyingine ya kihuduma pia kwa utukufu wa jina lako. Ongeza mipaka ya watumishi wako, ongeza mipaka ya watumishi wako, mipaka ya kumiliki katika ulimwengu wa roho, mipaka ya kumiliki uchumi, mipaka ya kumiliki afya kwa damu ya mwana kondoo. Levo nyingine Bwana ikiongezeka zaidi kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama vile ambavyo Mungu umeongeza hozi za watu wako, ongeza hozi za watumishi wako pia katika uelewa wa mtu wa ndani, ongeza hozi za uelewa, maana inahitajika maarifa na wala si ya kibinadamu, bali maarifa ya kiroho. Ongeza hozi za uelewa kwamba wanatakiwa kumiliki, kwamba wanatakiwa kutawala, kwamba wanatakiwa kwenda kwenye hatima zao. Ongeza hozi, mfalme wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ongeza hozi kwa watumishi wako waliochunga na wanaochunga makanisa, wale ambao wameacha yana watu wachache. Mungu, ongeza hozi kwa kuwapa understanding isiyo kawaida, kwa kuwapa ufahamu usio wa kawaida. Achilia ufahamu kupitia Roho Mtakatifu, achilia ufahamu kupitia Roho Mtakatifu, akili zisizo za kawaida, akili za kimbingu zinazofaa kwenye karne ya 21. Ziachilie akili hizi zitende kazi kwa watumishi wako. Meria paka senteria pa shenteria maloso tegliga manderira bosate keshete rima masonderia pakashatama menderira makosotorira, ili yule uliyomwita kwenye uinjilisti atende kazi kama mwinjilisti, ili yule uliyemwita kwenye kazi ya kuonya atende kazi kwa kuonya, uliyemwita kufundisha Tende kazi sawasawa. Uliyemwita kwenye kutia moyo atie moyo sawasawa, bila kuangalia nje, bila kuangalia upinzani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunahitaji msaada wako utokao juu, tunahitaji msaada wako utokao juu, maana imeandikwa, sisi tu silaha zako za vita, kwa wewe utavunjavunja farasi na mpanda farasi, na watoto wako waliomo ndani humu Baba ni silaha zako za vita, wakiwa katika karne hii ya 21, nao umewaita kwa kusudi lako, umewaita kwa mpango wako, nao ni silaha. Achilia maarifa ndani ya silaha hizi, achilia maarifa ndani ya silaha hizi, achilia macho ili watakapopiga wapige kwenye target, achilia macho ili watakapopiga wapige mahala ambapo panatakiwa kupigwa. Achilia ufahamu katika akili, achilia ufahamu katika macho ya ndani, katika jina la Yesu. Maana sisi tupigao si kwamba tunapigwa hewani tu, si kwamba tunapiga hewani, hatupigi hewani. Ripa paseterira mentarapekoshende meriakosonderira makashantama. Imeandikwa kwa habari ya watumishi wake, huwafanya kuwa miali ya moto na hulituma neno lake kuwaponya na kuwaokoa, kuwatoa katika maangamivu yao. Tunawaombea wote, wengine ni wachungaji na watumishi wako walio na udhaifu, yamkini udhaifu wa moyo, udhaifu wa macho, udhaifu wa masikio, udhaifu wa miguu, udhaifu wa vifua. Popote pale walipo wanajitahidi kufanya kazi yako, lakini ugonjwa unawaambia hapana, wewe huwezi ukafanya hivyo kwa sababu huu udhaifu. Baba, tunawafuata popote pale kwenye ulimwengu wa roho, watumishi wako na watoto wako walio na udhaifu wa mwili, maana imeandikwa, nimewapeni mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui. Baba, katika jina la Yesu, tunaijua kazi ya adui, naye ni kuiba, nayo ni kuharibu, tena na kuteketeza kwa damu yako. Baba, tunaachilia neno lako la uzima, tunatamka uponyaji juu yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunatamka uponyaji juu ya watoto wako walio dhaifu, walio na magonjwa. Tunatamka uponyaji kwa jina la Yesu. Tunatamka uponyaji kwa wachungaji, kwa manabii na mitume, kwa walimu na wainjilisti uliowaita wasimamie nafasi hizo duniani. Baba mwenye enzi na utukufu, udhaifu uliopo kati yao tunaachilia uponyaji kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, mkiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Baba, katika jina la Yesu tunateka nyara fikra za udhaifu, tunateka nyara fikra zinazozungumza ndani yao kwamba walizike na hali hizo, kwamba kuna msaada utokao juu, msaada utokao juu katika jina la Yesu Kristo. Neno moja nimelitaka kutoka kwa Bwana, nalo ndilo hili, nikae hemani mwake siku zote za maisha yangu. Ndivyo hivyo Bwana wanavyosema wanao, ndivyo hivyo Bwana, wavushe kwenda kwenye kesho zao, wagushe kwenda kwenye hatima zao, wavushe Bwana kwenda kwenye kusudi ulilowaitia. Aliye dhaifu Bwana, tunatangaza kuanzia sasa, aliyekuwa dhaifu wa muda mrefu aseme mimi ni hodari, aseme mimi nina nguvu, aseme mimi nina ujasiri, aseme mimi nimeponywa. Tamka kuponywa kwa damu ya mwana kondoo. Tamka umeponywa, kiri umeponywa, kiri umeponywa. Neno la Mungu linasema aliye dhaifu na aseme nina nguvu, aliye dhaifu na aseme nina nguvu. Tangaza uponyaji kwamba umeponywa, biashara yako imeponywa, ndoa yako imeponywa, kazi yako imeponywa, kazi yako imeponywa. Tangaza uponyaji, tangaza uponyaji, tangaza nguvu tena. Rapepeshetepe rimamaseteria pakashata manderira bosata lebo sakateria rimamasekesheketepe rimokoseteria makashete rapelia pakaseteria limonakeria papesha. Maana Mungu umesema ya kwamba enendeni duniani mote mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nasi Bwana tunasimama, maana Mungu Mavuno yapo tayari shambani, shamba ni jeupe, shamba ni jeupe, tayari kwa ajili ya mavuno. Na sisi kama kanisa mahali hapa Bwana, tunaomba kwa ajili ya mavuno, tunaomba kwa ajili ya mavuno katika jina la Yesu Kristo. Ripa paseteria menderia pakashakata yeteria makasandereberebo, alilindaye shamba la Dar es Salaam, maana imeandikwa ya kwamba kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, ni juu ya majeshi ya pepo wabaya. Nasi tunasafiri katika ulimwengu wa roho, tunamwendea mkuu na mlinzi wa shamba la Dar es Salaam, tunamfuata mkuu na mlinzi wa shamba la Tanzania aliyewafunika watu, amewaficha watu kwenye ushoga, amewaficha watu kwenye ulevi, amewaficha watu kwenye uzinzi, amewaficha watu kwenye mapori ya kiroho, amewaficha watu kwenye rushwa, amewaficha watu kwenye mabonde, amewaficha watu baharini, amewaficha watu ili wasiweze kusikia habari njema. Baba, tunasafiri kama miali ya moto, tukilalua kila madhabahu, tukilalua kila mipango ya wakuu wa giza, tukiteka nyara kwa damu ya mwana kondoo. Ripa paseteria meria koshandarababosete mendorobosikeria makateria montororia papashonda meria tosariko tete rima makasakapaya. Tunateka nyara kwa damu ya mwana kondoo kila maeneo ambayo Tanzania yamezuiliwa yasipokee uamsho, yamezuiliwa watu wasiokolewe. Baba, tunatuma neno lako, tunavunja kila nira na kila vifungo vya uharibifu, vifungo vilivyofungwa kupitia mawakala wa giza, kupitia watendakazi wa ibilisi, tunavifungua kwa damu ya mwana kondoo. Bali sauti yako, sauti yako itakaposikika ikisema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, watu washtuke, watu waamke, watu wakimbie kuja msalabani kwako, watu wakimbie kuja msalabani kwako katika jina la Yesu. Shenderia kapasetete ripa pakashete nemelebo lima masoteria pakashetebo baseteria makoshetemo mandenemeria pakashatama. Tunatamka mavuno yako kwamba wapate kuvunwa watu hawa, ajili ya ujasiri kwa watendaji kazi, ajili ya nguvu, ajili ya uwezesho, ajili ya nguvu, ajili ya nguvu, ajili ya nguvu, ajili ya uwezesho kwa damu ya mwana kondoo. Nasi tunawaita wote, tunawazibua masikio yao waliowekewa vitu masikioni ili wasisikie Injili. Baba, tunapasua masikio yao, tunapasua kwa damu ya mwana kondoo ili wapate kuisikia Injili ya kweli itakapohubiriwa, wakimbilie kwako Yesu kwa damu ya mwana kondoo. Nasi tunateka nyara kila fikra zinazowadanganya, tunateka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, ya kwamba Kristo ulikuja kwa ajili ya watu wenye dhambi, nao wapate kuokolewa kutoka katika dhambi zao, bali waingie katika uzima wa milele. Nasi kama kanisa tumekubaliana, tunavunja vifungo, tunamteka nyara mkuu wa anga, tunamteka nyara majeshi ya pepo wabaya. Waachiliwa watu wetu, achilia watu wa Mungu, achilia watu hao, achilia watu hao. Ribo sakabereoja merika tanego sateria mandorobo sandererere rikanderebo shandegeria katamanama lepeseterebelebo sakapapa menderia makoseteriga. Magereza yao yanafunguka, vifungo vyao vinaachia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ripa papa papa baba shandara babo setekeria kata manderia kasokodobo sakapapa yeteria kapapapa. Dar es Salaam igeuzwe kwa utukufu wako Bwana. Dar es Salaam imezwe kwa injili yako ya kweli. Manderebe sateria bagasha tamana na isafiri Bwana, inua wanawake na wanaume watakao kwenda kwa ujasiri. Manderebe saraka pekeshete menderebe satarabagala yekoria makandolo mosate lapia katogomia mandereberebosa leko shandarabagasatata. Watakao kimbia kwa ujasiri kuihubiri habari yako njema, nao watatoka katika kanisa lako hili wakimbie kama mishale ya moto, wakimbie kama mishale ya moto. Ribo sateria katea mondarabaga ma. Tanzania njoo kwa jina la Yesu. Tanzania njoo kwa damu ya mwana kondoo. Wa Tanzania waje msalabani, Tanzania ikimbilie msalabani. Rakatekeria tatete rima makasanderebo shata manderia bagasete rima makateria manamanama Konshara baba setete rima mateke shete melebo lapia kateke shete pepe. Njoo kwa damu ya mwana kondoo, wala hakuna wezaye kuzuia Injili yako itembee katika nchi ya Tanzania, injili yako itembee katika mikoa ya Tanzania, injili yako itembee kwenye mitaa na vijiji kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tukiteka nyara kila akili inayojiinua kinyume cha injili yako, na ilazimisha ishuke chini, na ilazimisha ishuke chini, maana imeandikwa kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Kristo ni Bwana. Ninalazimisha mamlaka zote zipigwe, ninalazimisha mamlaka zote zipigwe kwa damu ya Yesu. Mamlaka za kichawi zipigwe, mamlaka za waganga wa kienyeji zipigwe, mamlaka za washirikina zipigwe. Rata kashakade beria mosotaria katosha menderia kosonderia katekeshe. Moto wako Bwana usafiri kwenye vijiji hadi kwenye mataa, kwenye vijiji hadi mijini. Moto wako Bwana usafiri, moto wa injili yako Bwana usafiri. Mantara baba basheti rima mama mamosa kapashata horia pakaseteria mosha langeria nosategligando sepe. Asante Roho Mtakatifu, maana umesema hatufanyi kazi peke yetu. Ripa pasheketelia manderia pakasetekliga shanderila masonderegebede limosategeshenda rapapapetelia mondarabaglabagashekliga, na kwamba tutafanya na kwamba tutatekeleza, na ufalme wako Bwana udhihirishwe katika uso wa nchi. Maana Mungu umesema sisi tu mabalozi na wajumbe wako katika uso wa nchi. Maana yake tukiona Bwana wewe umeona, tukisikia Bwana wewe umesikia, tukiwa na shauku ndani ya mioyo yetu ya kuihubiri Injili, ni wewe Bwana unataka iwe hivyo. Ripa pasenderia kataba mendolo mosariko shanta na makrobegeshekete rapeko santeria katapa, kwamba Bwana tukienda ni wewe Bwana umeenda kwa utukufu wa jina lako, e Bwana wa majeshi. Maana kila silaha itakayoinuka juu yetu haitafanikiwa, nasi tunaiendea Tanzania, tunawaendea wa Tanzania, tunaisambaza injili yako katika jina la Yesu. Ienee kila mahali, izidi kila mahali, iongezeke kila mahali, na hatimaye neno lako lizidi kushinda vizazi hata vizazi. Mantarababababosikarabeko sheta labeligo sateria bosa tamalos lameria pako sheteliga shanda na malosu teria papa. Baba, asante kwa ajili ya utukufu wako. Asante Mungu kwa maana umetenda. Asante Mungu kwa maana umefanya. Asante Mungu kwa maana imekuwa hivyo kama ambavyo tulivyoomba, imekuwa hivyo hivyo, mfalme wa utukufu. Asante Roho Mtakatifu kwa maana umetusimamia, kwa maana umetuwezesha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Mungu amefanya kazi pamoja nawe na imekuwa hivyo. Ulipotamka uponyaji, iwe ni kwenye mwili wako mwenyewe, kwa ndugu, kwa jamaa, imekuwa hivyo hivyo. Ulipotamka kwa habari ya uinjilisti na watu kuvunwa, imekuwa hivyo hivyo. Ulipotamka kwa habari ya kupelekwa ngazi nyingine, imekuwa hivyo hivyo. Ni kusudi letu kuyajua mapenzi ya Mungu na kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, na tukifanya hivyo, yeye hana shida na kujibu, anatenda. Shika sadaka yako sasa tunapoelekea kumtolea Mungu, nami nitaomba kwa ajili ya sadaka hiyo. Baba Mtakatifu, tunakutukuza, tunakuinua wewe unayestahili utukufu na heshima. Hakika Bwana, wewe unaishi, huchoki wala hauzimii, lakini umetupa huu muda kwa ajili ya utukufu wa jina lako, si kwa ajili yetu wenyewe. Mungu mwenye kuziumba mbingu na nchi, watoto wako hawa walioshika sadaka zao, Mungu uzibariki na kuziongeza. Ubariki vyanzo vya mapato yao, ubariki kila mahala ambapo mkono wao utashika, ili waweze kukutumikia kwa mali zao pia. Hata wale ambao Mungu Hawakukumbuka kushika sadaka wala kubeba. Mungu, tazama dhamira zao wengine waliopo kwenye mitandao ya kijamii kwamba wanadhamiria kukutolea wewe sadaka. Mungu, bariki moyo wao, ubariki na kuongeza zaidi na zaidi, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amen. Yote namtolea Yesu, nampa moyo wote, nitampenda siku zote, namwandama kila saa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote, yote kwake Mwokozi natoa sasa. Basi tusimame. Baba muumba mbingu na nchi, Mungu wetu tupendaye sana, uliyetupa nafasi hii ya kuwapo duniani. Mungu wewe umetufundisha, Mungu wewe unatuelekeza, Mungu wewe unaturudisha ili tushike kusudi lako sawa sawa. Baba, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi na utaendelea kuwa pamoja nasi hata tutakapotoka mahali hapa kuelekea mahala sehemu sehemu. Mungu utakuwa pamoja nasi pia. Tunakushukuru sana, tunakupenda pia, mfalme wa utukufu wetu. Wewe ndiye ngome na jabali la maisha yetu. Mungu, litukuzwe jina lako. Na sasa pokeeni baraka ninyi nyote mnaye mtumaini Mungu. Amani ya Kristo Yesu ikae ndani ya mioyo yenu, macho yenu yatiwe nuru ili mpate kumjua Kristo kweli kweli, na mioyo yenu itiwe nuru ili mpate kujua kusudi la Mungu alilowaitia duniani, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Baba Askofu, karibu. Kuna